BhfypChumata! Shumata! Shumata! Magufuli hoi!
Kwa pamoja tungependa kushukuru kwa kutuletea kama naibu spika. Tuliomba akafanya, alikubali kusitisha shughuli yake kwa ajili yetu sisi na amefanikisha kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji sisi na hatimaye kimefika katika eneo letu. Tungependa kumshukuru sana na asiishie hapa, kwa sababu sisi ni vijana na bado tunahitaji msaada. Asante sana kwa niaba ya vijana wote tungependa kushukuru. Tunashukuru sana mheshimiwa, asiishie hapa na tunamtegemea kama vijana. Asanteni sana Tulia Trust, kwa pamoja tunashukuru sana. Asante.
Naomba
Ni katibu msaidizi wa Balozi Tano. Sisi pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Tulia kwa kutuletea hivi vyombo. Tunaahidi tutavitunza na kuvitumia vizuri. Asanteni.
Tafute mwingine ambaye anaweza kuongezea.
Jinsi mlivyoanzisha kikundi na matarajio yenu ya mbele na kuomba wadau wengine.
Kweli kikundi hiki sisi.
Anza jina hapo.
Hiyo kwa majina yangu naitwa Justin Watson, ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana Balozi Tano. Kikundi cha Balozi Tano, kiukweli matarajio yetu, kwanza tunaishukuru Tulia Trust. Pia tunamshukuru mheshimiwa kwa kutujali, kwa sababu tunajua ana mialiko mingi na watu wengi, lakini bado haituoni. Na pia kwa ujio huu pia tunawashukuru sana. Na hizi mali kweli tutazitunza hivyo, lakini pia hatuwezi kusema tunachoka na Tulia Trust, bado tutaendelea na nyinyi, na hivi vitu mtaona manufaa tu mengi makubwa mbele, kwa sababu hatuhitaji kufa, tunahitaji kuendelea kuwa hai zaidi na zaidi. Hata kama sisi kesho na kesho kutwa tutakuwepo, lakini tunaamini wadogo zetu kuna vitu wanaviona. Kwa hiyo tunaamini bado kundi litaendelea na vitu vingi vitaendelea kuwepo. Na pia kwa ngazi ya serikali labda tunatamani kwamba watu wengi waendelee kujitokeza. Kama wengine watashindwa, basi ndivyo kama mwenyekiti nitaendelea kuwatafuta na kuweza kupeana mawazo mawili matatu ili kuendelea kufanikisha kundi la Umoja wa Balozi Tano mtaa wa Sae.
Nini kiliwasukuma hasa mkafikia kuunda kikundi hiki?
Kilichotusukuma sana ni vile ambavyo mtaa wetu tulikuwa tunaishi wakiwa sana, lakini baadaye tukagundua kwamba ili tusio wakiwa zaidi, kumbe tukishikamana tukakaa kwa kitu kimoja, yote yanawezekana. Na tumeona matunda mengi ndani ya Balozi Tano kwa mshikamano huu.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakibagua misiba. Ninyi kama vijana mnatarajia nini kwa wananchi?
Kiukweli kwa watu wanaobagua misiba ndani ya Balozi Tano sisi hatuwezi kubagua misiba. Na ndio maana tulipokuwa tunatafuta namna ya kuongea na mheshimiwa, tulipoingia kwenye mipango ya viti na masufuria, lengo letu kubwa ni kwamba yawezekana ndani ya mtaa akawepo mama labda hana ushirikiano mzuri na wazazi wenzake, wao wakagoma, basi vijana wataingia. Kwamba tu yote ile ni kwamba sisi hatuhitaji tofauti ndani ya mtaa wa Sae, tunahitaji wote kuwa sawa.
Sisi kama Balozi Tano, kwa majina naitwa Elini Enas. Sisi kama Balozi Tano tunapenda kumshukuru Mheshimiwa mama yetu, mlezi wetu Tulia Ackson kwa kutuletea hivi vitu. Ni kama nyenzo yetu kubwa ya kiuchumi, kwa sababu tulikuwa tunakosa vitu vingi katika misiba, lakini tunashukuru kwa kutusapoti na kutuunga mkono katika hili. Tunamshukuru sana. Hivi vitu tutavitunza na tutavitumia kama tulivyomwahidi. Tunashukuru sana kwa kuwa yeye alitimiza ahadi na sisi tutatimiza ahadi. Tutavitumia vizuri na tutatumia katika kuendeleza jamii na kuifundisha jamii nzima kwa ujumla iweze kuendelea.
Vijana kwenda kutoka.